Bana Tarik pamoja na Farafa, nafikiri ni muda mwafaka hivi sasa. Nataka tuende Dar es Salaam pale ambapo kuna mashindano ya basketball yanaendelea na mwenzetu Mohamed Sikuzi alikuwa pale tokea yanaanza mpaka hivi sasa yanaendelea, na nataka tupate update hii yanaendeleaje, kwa sababu ni mashindano ambayo yanahusisha pia vyuo vikuu. Okay. Ni vyuo vikuu. Kwa hiyo nataka hivi sasa tukamsikilize na baadaye tutakuja kuweka maneno. Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, na kupeleka moja kwa moja jiji la Harama Dar es Salaam, ambapo tunaungana na mwenzetu Mohamed Sikuzi ambaye atatupa taarifa kuhusiana na mchezo wa basketball ambao unaendelea.
Naam, asalamu alaikum, nawapata vizuri huko visiwani Zanzibar. Sisi hapa jijini Dar es Salaam tupo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika viwanja hivi vya hostel hapa Mabibo. Ni COSS Sports Bonanza ambalo limeshirikisha wasomi au wanafunzi kutoka chuo hiki kikuu cha Dar es Salaam ambao wapo katika hosteli hii za Mabibo. Kiingilio kikubwa uwe mwanafunzi na uwe unasoma katika chuo hiki, lakini kuna michezo mbalimbali ambayo itashindaniwa katika bonanza hili la COSS Sports Bonanza. Michezo yenyewe ni mpira wa miguu, lakini ipo michezo ya netball, basketball, upo mchezo wa bao, lakini pia kuna drafti na michezo mingine kama kula pamoja na kukimbia. Basi ungana nami Mohamed Sadiki Sukuzi nikikuletea mwanzo mwisho. Tuko live katika viwanja hivi vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa Mabibo Hostel, ambapo tutaungana wote kwa pamoja kuweza kukufikishia michezo hii live huko ZBC Zanzibar. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Tayari naendelea na moja kwa moja nitembee ili niweze kuanza na michezo ambayo tayari imeshashindaniwa na baadaye tutapata kujua mshindi wa jumla ni nani katika michezo hiyo. Ungana nami. Moja kwa moja tunaanza na mchezo wa netball ambao umemalizika hivi punde, na hapa nipo na makapteni wa timu zote mbili, nikianza na captain wa timu ya Sociology and Anthropology kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Naam, habari.
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sharifa Mtolea, ni captain wa timu ya Kosi Sociology and Anthropology.
Unaonaje hali ya mchezo tangu mmeingia, lakini pia plani yenu na namna mlivyofikia, namna mnavyoperform, hali ya mchezo ikoje?
Hali ya mchezo iko vizuri, wachezaji wote wana perform vizuri. Kikubwa tuangalie mpaka mwisho nani atatoka mshindi basi.
Na namna unavyoona wapinzani wenu wanavyocheza, mna uhakika kweli mtaibuka na ushindi?
Ushindi upo, lazima tuibuke washindi kwa sababu tulijipanga vizuri, mazoezi yalikuwa vizuri na tuko vizuri sana.
Labda nini zaidi wapinzani wenu umeona wanawazidi kwa kipindi hiki cha kwanza?
Sijaona. Naona tuko sawa, lakini tutakapoingia tena tutazidisha nguvu zaidi kwa sababu wote tunahitaji ushindi.
Asante sana, huyo ni captain wa timu ya Sosiolojia and Anthropolojia. Lakini moja kwa moja pia nirudi kwa captain wa timu nyingine tupate kumsikiliza. Habari.
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lilian Madala.
Tumeona hali ya mchezo hapa, vuta ni kuvute. Unaonaje hali ya kikosi chako? Kuna ushindi kweli?
Kuna ushindi japokuwa challenge so challenge, but I wish tutashinda.
Tutashinda. Sasa kwa namna mnavyoona, ni mbinu gani mnaweza mkaitumia kuweza kuibuka na ushindi kwa namna mlivyoona wapinzani wenu kwa kipindi hiki cha kwanza?
Wachezaji wapinzani wetu kwa kweli wanawezekana. Kwa tulivyoona tu wanawezekana. Kwa tutaji kuja na mbinu yani ngumu zaidi. Tunacheza tu slow kawaida nini na ushindi utapatikana.
Labda kwa wapinzani ni nani ambaye unamuona anasumbua sumbua sana, labda kuna namna ambavyo mbinu mmeunda, labda mpite njia gani ili muweze kuibuka na magoli mengi zaidi?
Bado hatujaona. Bado hatujaona mtu anayetusumbua, wote tunaona ni level zetu tu tunawamudu.
Nakutakia kila la heri katika mchezo wako.
Asante.
Asante sana. Moja kwa moja twende tukaangalie mchezo mwingine ambao unaendelea hivi punde katika bonanza hili hapa COSS Sport Bonanza katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mabibo Hostel. ZBC kipindi Kapu la Michezo. Tumetembelea mchezo mwingine nao ni mchezo wa bao, huko ushindani unaendelea.
Tupate mawili matatu tu waone wanaocheza namna gani mchezo unaendelea na hali ya ushindi ikoje kwa wapinzani wote wawili.
Wenyewe waziweke mfukoni. Na
Moja kwa moja tupate kuzungumza nao ili tujue yapi yanaendelea. Kiongozi, habari?
Salama kwema?
Kwema, salama kabisa.
Namshukuru Mungu.
Unasoma nafasi gani?
Mimi nasoma sayansi ya siasa na utumishi wa umma mwaka wa tatu sasa.
Naam, upo kwenye bao hapa. Hali ya mchezo unaionaje?
Hali ya mchezo iko vizuri kama unavyoona, nimeelemewa, lakini ndio napambana kurudishi kwenye mchezo.
kona inacheza kule, nani
Hali ya mpinzani wako unavyoshindana naye unaona yuko vizuri sana ama bado wa kawaida?
Yuko competent. Unajua kwenye mchezo hakuna masiala wala kudanganya.
anapitisha nje kabisa.
Yuko competent na ninapambana though sio kwamba amenizidi sana, lakini inaonekana tumebalance.
Kimpira tunasema goal kick.
Kwa hiyo tunakwenda, though sasa hivi mchezo upo kwake, lakini tuko vizuri.
Wanafanyiwa
Kabla ya kukutana na mpinzani wako hapo awali, ulishawahi kucheza naye kumsoma katika michezo yake au ndo unakutana naye mara ya kwanza?
bwana
Ndio nakutana naye mara ya kwanza hapa, kwa hiyo hatujawahi kusomana, ni kila mtu anatumia uzoefu wake hapa.
unasikia?
Sawa, nikutakie kila la heri.
Nipo first year.
Asante sana.
Haya, habari. Naam, tumepata kumsikia mshindani wa kwanza amesema kweli hali ya mchezo imemwelemea upande wake, lakini yupo kuhakikisha anapambana.
Nikutangulia tu kufika chuo.
Lakini pia wapinzani ambao wanakutana katika kucheza michezo hii wengi wao ni wanafunzi, lakini wengine hawakuwahi kukutana hapo awali.
Nilikuwa nafika first year. Kuna mchezaji kupitia Bonanza Cosi Bonanza tulimpeleka Yanga B.
Kwa hiyo hali ya mchezo wanaikuta uhalisia, na mpinzani unapofanya game ya kwanza, basi unapata nafasi ya kumsoma mpinzani wako kupitia kwenye mchezo huo.
Yanga B nashuhudia siku hiyo
Moja kwa moja tuzungumze na mpinzani anayefanya naye game hii ili tuweze kujua mchezo ukoje.
Yanga B alienda.
Habari?
Huyo nitamtaja baadaye.
Salama kwema?
Kwema, salama kabisa.
Salama kabisa.
Majina mwanangu nani?
Kwa jina naitwa Zakaria Peter.
Zakaria Bernard. Wewe unasoma fakati gani?
PSPA.
Yeye alikuwa College of Statistics,
PSPA. Hali ya mchezo ikoje?
Hali ya mchezo naona iko vizuri na nashukuru Mungu naendelea fresh.
alikuwa team captain wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kupitia Cosi Bonanza
Inaonekana huko mpinzani anakiri kwamba kweli umemwelemea.
Huyo anakumbuka
Labda wapi ambapo wanajifunza ama nani alikufunza mchezo huu mpaka kuwa hodari namna hiyo?
Mimi huu mchezo nimejifunza kutoka nyumbani.
James Samuel.
Kutoka nyumbani.
James
Yeah.
Nani ambaye alikufundisha?
fundi wa kuchambua mpira. Alafu alikuwepo Ali Kamwe.
Babu yangu.
Ali Kamwe sasa hivi mnamjua.
Basi nikutakie kila la heri katika mchezo huu.
Asante, asante.
Naam, tumepata kuona hali ya mchezo wa bao. Basi moja kwa moja twende kwenye mchezo mwingine wa Sport Bonanza hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hosteli za Mabibo ambayo imeandaliwa na COS. Moja kwa moja tutaelekea katika mchezo mwingine nao mchezo wa draft. Tuungane kwa pamoja. Endelea hali ya mchezo ilipofikia.
Kubwa.
Sio mchezo.
Kwa mwindo umeliwa.
Naona hali ya mchezo ilipofika tayari inaonekana mchezo umeisha.
No GG. Kaka mwingine goli mbili.
Mchezo umeisha na inaonekana kiongozi ameshapanga watu wengi.
Hivi Kagoma.
Ngoja tuzungumze naye tujue inakuwaje.
Miguu 14.
Kiongozi, habari?
Nafasi na
Salama, habari yako?
Salama. Majina naitwa nani mwana?
Mimi naitwa Peter Michael Nsuswa.
Peter Michael Msusu. Wewe mchezo huu umejifunzia wapi? Maana nafika tu naambiwa tayari ushapanga watu wanne watano.
Mimi huu mchezo nimeanza kujifunza toka nipo mdogo.
Mimi image
Yaani mzee alikuwa tukitoka swala tuli fajiri ile anakuweka chini, huu ndo ulisi wako mwanangu.
kuisha.
Na vipi hali ya wapinzani unaokutana nao? Wana uwezo au ni bado wana?
Hapa nataka lije lori jingine, lakini hapa hamna wachezaji.
Jamani,
Haya, nikutakia kila la heri maana unaonekana unawapanga sana.
Kila la heri pia.
Haya. Nadhani nimeona hali ya mchezo wa draft inavyoendelea. Tayari tuna mpinzani mmoja hapa ambaye ameshawapanga zaidi ya watu wanne na bado anasema kwa wale wanaokuja hajaona yoyote wa kumsumbua. Kwa hiyo tuna kazi ya ziada kwa ajili ya kutafuta mchezaji ambaye ataweza kumenyana naye kwa ajili ya kuhakikisha anatafuta hata sare au walau basi ili aweze kumtoa mchezo.
sawia sawia. Bwana, mimi nasoma Kiswahili ndio maana maneno nayapitisha mle mle. Yaani kama
Na amesema yeye mchezo wengi tunaowajua wamejifunza kutoka kwa wazazi wao, lakini wengine kwa babu zao, wengine kwa baba zao, tayari wamelisi michezo ile na unawapelekea kuwa vizuri tu.
hapana. Bwana, tufanye mahojiano na Mambo vipi? Safi. Mchezo unaotaka kuanza sasa hivi baada ya huu ni
Moja kwa moja tuzungumze na mpinzani ambaye amekutana naye sasa hivi hapa baada ya wenzie wanne watano kupangwa, yeye sasa yupo anaangalia ile mchezo ikoje.
PSPA wanashia vipi? Naona hawaji kuchukua jezi.
Kiongozi, habari?
Kama statistic hawapo, ila kama statistic hatakuwepo
Fresh.
Unamuonaje mpinzani wako? Maana ameshawapanga tayari watatu wanne huko na bado anasema haoni mtu wa kumpinzana naye wakati tayari wewe uko naye mchezoni.
na library.
Wewe atashinda kwa sababu si zama haya magemu
Safi sana. Tunashukuru.
Na pia katika mchezo huu baada ya mechi kuisha tutaelekea
hajayazoea, inaonekana yeye amezoea sana.
Ulishawahi kukutana na mpinzani wako hapo awali au ni mara ya kwanza ndio unakutana naye kwenye game hii?
Kwa mshindi atapatikanika kwenye penalti.
Mimi nimeshakutana nao wengi, sema huu mchezo sijauzoea.
Haya. Sawa. Hivi.
Wewe unakiri kwamba mpinzani yuko vizuri zaidi.
Bwana, niachie.
Mimi nimezoea French ndio tatizo.
Nimefanya mahojiano na waziri wa michezo
Kwa hiyo huu mchezo ni mara ya kwanza unaocheza.
Kwa mfano nikila hivi ukila hapa nikikusubiri hapo nafanya.
Sikiliza. Anasema hivi, Montana.
Cheza.
Montana Montana, sikia na timu yako huko.
Anakusikia. Anakusikia.
Ni kama ifuatavyo. Baada ya mchezo huu inasemekana
I say, mtazamaji wa ZBC na Kapu la Michezo, Bwana, huyu kiongozi yuko vizuri sana, tayari ameshapanga watu wengi hapa, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Labda tupate kumuuliza anaingia sasa hivi kwamba anaingia kushindana ama naye anaingia tu kukamilisha idadi. Kiongozi, habari yako?
Mambo vipi mzee?
Kwa majina unaitwa nani?
Baba, mimi naitwa Imran.
Kutoka fakati gani?
Kosi.
Kosi. Kitengo kipi?
Bages.
Bages. Bwana, umemwona mpinzani unashindana naye tayari, kila anayekuja hapa anaambulia za uso. Unasemaje wewe, unakuja kufanya ushindani ama unakuja kuwakilisha idadi?
Hamna mchezo, kama unafanya mazoezi ama ushinde.
Kwa hiyo kwa ulivyomsoma mpinzani unaweza kweli kuibuka na ushindi?
Daftari lina kusomana, shehe, sio mpira. Daftari unacheza unafungwa tu hapo hapo, hamna kusomana hii. Sababu mchezo unabadilika kila muda, mtu anatumia akili.
Naam, ndugu mtazamaji wa ZBC na Kapu la Michezo, tuko live hapa katika hosteli za Mabibo cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, moja kwa moja katika COSS Sport Bonanza, michezo inayoendelea. Basi tuendelee na mchezo mwingine ambayo tayari imeshaanza na imefika hatua nzuri. Mpaka wakati tu, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Naam, asante sana mtazamaji wa ZBC na Kapu la Michezo. Basi moja kwa moja mchezo uliokuwa unaendelea wa mpira wa miguu umetamatika na hapa tuko na makapteni wa timu zote mbili watueleze hali ya mchezo. Lakini matokeo ya mchezo uwanjani yalikuwa bila bila, inaonekana timu zimeshindana nguvu. Tujue namna gani iliyopelekea timu hizi kutoka bila bila ama ni mbinu za kiufundi. Niko na captain hapa wa timu moja wapo, atatuelezea majina yake. Karibu kiongozi.
Mchezo umeisha kwa suluhu kwa sababu timu zote zilijipanga. Tumekuwa tukiangaliana toka mazoezini, walikuwa wanafanya mazoezi tumewaona, na sisi walikuwa tunafanya mazoezi, ndio maana mechi imezidi kuwa ngumu. Kipindi cha kwanza tulionekana kuzidiwa, lakini kipindi cha pili tumeenda kurecover na nadhani mpira umeonekana, mchezo umeonekana kwa mchezo kuwa mgumu kwa kila timu. Yeah.
Labda kabla ya mchezo huu mlishawahi kukutana hapo awali?
Hapana, kwa sababu ndio maana hata vita imekuwa kubwa, umeona magomvi mengi ndani kwa sababu wote tunatakana, hatujawahi kucheza pamoja. Leo ndio tumetokea tunacheza pamoja. Yeah.
Labda ilionekana mnafika sana golini, lakini mnashindwa kumalizia zile stage za mwisho za kuweza kupata bao.
Ndio. Yeah.
Nini tatizo? Labda upande wa striker ama upande wa washambuliaji kulikuwa na shida gani?
Yaani nadhani tatizo lilikuwa kuna upande wa umaliziaji kwa washambuliaji wetu. Nafikiri hili kosa tutalirekebisha kama tutaendelea kupata nafasi. Makosa hayatajirudia tena, tutapata ushindi kwa kupitia hizo nafasi tulizopata mastrika. Yeah.
Nafasi zipi zilikuwa nzuri kwa mpinzani wenu, labda mliona hapa ametuzidi zaidi, tuweze kuzifanyia kazi ili tunapokuja katika kutana katika mechi nyingine tuweze kuzitumia haya madhaifu ambayo wanayo kwa ajili ya kuibuka na ushindi? Yapi yalikuwa makosa yao?
Yaani nafikiri kwa wenzetu walikuwa bora kwenye kutuliza mpira chini, sisi tulikuwa tunapenda mpira ya bodi sana, mpira ya juu. Kwa hiyo hili ni kosa ambalo limetugharimu tu, tunakaba sana. Kama tungekuwa tunaweka mpira chini, nadhani mpira ingekuwa rahisi sana kwetu. Yeah.
Naam, tumepata kusikiliza upande wa kwanza, tusikilize upande wa pili wa captain wa timu nyingine. Kaka, majina?
Kwa majina anaitwa Juma Yusuf Ndambwe.
Juma Yusuf Ndambwe, unatoka fakati gani?
Mimi natokea Department of Sociology and Anthropology.
Tumeona mchezo mmetoshana nguvu ya kutoka sare ya bila kwa bila. Labda mlishawahi kukutana hapo awali na kuona kuwasoma wapinzani wenu?
Leo sio mchezo wa kwanza. Tulikutana nao before na game iliisha kwa sisi kuadhibiwa goli 1-0. Umeona wao walikuwa bora sana, lakini kwa mchezo wa leo tulikuwa bora, ila tumetengeneza nafasi nyingi, sema katika kuzitumia nafasi ndo kimekuwa kikwazo kikubwa. Naamini na wao game approach yao ilikuwa ni nzuri pia, ndio maana matokeo yamekuwa hivyo.
Mchezo wenu wa kwanza waliwazidi kwa goli 1-0, lakini mchezo huu mmetoka sare ya bila kwa bila. Ni madhaifu ambayo ya mchezo wa awali mliyatumia, mmeyatumia katika mechi hii. Nini mnaahidi katika mechi ijayo ambayo mtakutana nao tena?
Naamini ni madhaifu ambayo waliyafanya katika mchezo uliopita wao kama wao, sisi tukaondoka nayo, na madhaifu ya kwetu pia ndo ambayo leo tumeyatumia, tumeweza kutoka hivi, lakini kwa mchezo ujao inshallah tutafanya vizuri.
Asante sana, tumepata kuwasikia makapteni wa timu zote mbili wakizungumzia hali ya mchezo ilivyokuwa. Matokeo ni bila bila. Twende kwenye mchezo mwingine ambao unaendelea katika mabonanza haya yaliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Faculty ya COSS. Ungana nami moja kwa moja, usiache kuangalia Kapu la Michezo.
Kwa jina Halinga Frank, mwenyekiti wa ndaki ya sayansi za jamii kutoka UDSM. Sisi kama viongozi tumeamua tumeandaa bonanza hili michezo mbalimbali. Lengo ni kuimarisha umoja na amani na mshikamano na kujumuika katika wanafunzi. Lakini pia wanasema kwamba michezo ni afya. Kwa sisi kama viongozi tumeamua kuungana na kuanzisha bonanza hili katika michezo mbalimbali. Na hapa tumeanzisha kuna michezo mbalimbali, kwa mfano kuna mchezo wa kula, kuna mchezo wa rede, kuna mchezo wa bao, kuna mchezo wa draft, kuna netball, kuna football, michezo mbalimbali. Kwa sisi kama viongozi tumeamua kufanya hivi Lengo ni kuimarisha umoja na mshikamano miongoni mwa wanafunzi wetu.
Kwa majina naitwa Arish Jafari Hamisi, ni katibu wa College of Social Science. Niko hapa kuelezea changamoto ambazo tumepitia katika kuandaa.
Naam, asante sana Mohamed Sikuzi kutokea Dar es Salaam, na tumekupata vizuri kabisa katika mashindano ya basketball ambayo yanaendelea ya vyuo vikuu. Tarejea kwako baadaye. Na hivi sasa mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kama una kumbukumbu vizuri siku ambazo zimemalizika,